Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 na 37. Biblia inasema ya kwamba basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya hukumu ya maneno. Anasema kila neno litatolewa hesabu yake siku ya hukumu. Kwa maana nyingine ya kwamba kila neno alisemalo mwanadamu linatolewa hukumu, linayo hukumu katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa hilo neno unalolinena litatolewa hesabu, litahukumiwa. Sasa maandiko pia yanasema ya kwamba uzima na mauti ipo katika nguvu ya kinywa chako, kwamba kile unachokiongea kinaweza kikaleta uzima kwenye mifumo yako ya maisha, ama kile utakachokiongea kinaweza kikaleta mauti kwenye mifumo yako ya maisha. Kwamba kila neno ambalo mwanadamu ataliongea lazima alitolee hesabu lile neno siku ya hukumu, kwamba lile neno linamhukumu mtu. Kama lile neno aliliongea akasema ya kwamba mimi nitabarikiwa, lile neno la baraka wakati wa kubarikiwa litaenda kuhukumiwa. Lile neno ulilojinenea ya kwamba mimi ni wa baraka litahukumiwa kwamba linatakiwa, baraka zinatakiwa kuja. Hukumu ni kwamba inatolewa kama unavyoenda kuona mahakamani, inatolewa hukumu kwamba huyu mtu anastahili ama hastahili. Ndio maana ya hukumu. Sasa wakati wa kuomba, unapoomba jambo lolote, kuna maneno huwa yanaletwa kwenye hukumu juu ya lile jambo uliloliomba. Unapoomba mme, kuna maneno ambayo ulishawahi tamka yanakuja kuletewa hukumu katika kujibiwa maombi yako. Je, unastahili mme? Maneno yanaletwa, maneno mengi yanaletwa. Shetani analeta maneno mengi sana kwa ajili ya kuhukumu yale maombi yako. Kwa hiyo unasema mimi naomba mme, Shetani analeta maneno kwenye maombi yako mbele za kiti cha enzi kwamba huyu hastahili kupata mume, alishakata tamaa siku moja na akasema bora mimi niishi hivi hivi. Yale maneno yanaenda kwenye hukumu. Kwa hiyo maneno yako yatahukumiwa siku ya mwisho. Inapoongelewa siku ya mwisho, haiongelewi tu kwamba ile ni siku ya hukumu ya kiti cha enzi, kile siku ya mwisho ya kuhukumu ulimwengu wote, bali inaongelea siku ya mwisho kwamba ile siku ambayo lile neno litatakiwa kuhudumia, litahukumiwa lile neno. Je, unastahili? Mungu, mimi ninaomba niwe tajiri, lakini maneno yote yataletwa pale na utahukumiwa kwa yale maneno ambayo wewe ulishajisemea kwamba mimi ni maskini tu, mimi ni maskini tu jamani, mimi ni wakufa tu. Yale maneno yatahukumiwa. Na kuna wengine wanapitia changamoto katika maisha kwa ajili ya hukumu ya maneno, wako chini ya kujibu hukumu za maneno, wanapitia changamoto za maisha kutokana na maneno waliojinenea, maneno aliyosema kwenye maisha yao. Kumbuka neno lina nguvu sana, neno ni roho. Biblia inasema kwamba maneno haya anayowaambia ni roho tena ni uzima. Anasema neno huwa halirudi bure, neno lazima liyatimize makusudi. Anasema mambo mengine huwa yanapita, lakini neno huwa halipiti. Huwa lazima lipite katika hukumu ya kumbariki mtu, ama huwa anapita katika hukumu ya kumlaani mtu. Na ndio maana unakuta hata watu wanavyobarikiwa wanabarikiwa kwa maneno. Hata mimi nikitaka kukuombea na kuombea kwa maneno, nasema kwa jina la Yesu, Baba, ninaomba umbariki huyu mtu, ninaomba huyu mtu muinue, ninaomba Roho wa Bwana huyu mtu kaseme na maisha yake, ninaomba huyu mtu aliyopo hospitalini kwa jina la Yesu anyanyuke hapo alipo hospitali, magonjwa yamtoke. Ninaisafisha damu yake, ninasafisha figo zake, ninasafisha ini lake, ninasafisha kongosho yake, ninasafisha mifumo ya tumbo lake. Ninaongea hivyo, mimi niko huku, lakini mtu anapona kule kwa nguvu ya maneno.
Kwa nguvu ya maneno. Na ndio maana Mungu amesema kwamba hulituma neno kutuponya, kututoa na maangamizi, hulituma neno. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona maneno unayoyaongea kama ni maneno ambayo unaweza ukaongea tu, lakini kiukweli maandiko yamesema hivi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana yake nini? Ni kwamba ujapokuwa una mdomo, huruhusiwi kuongea kila kitu mpaka kipate kibali mbele za Bwana, ili kisije unachokiongea kikakuhukumu kesho. Ijapokuwa una mawazo yako binafsi na mdomo wako na uamuzi wa kuongea na kukaa kimya, lakini unachokiongea lazima kipite kwenye kibali cha Bwana ili usipate hukumu kesho. Na ndio maana watu wengi tuko kwenye hukumu leo kwa ajili ya maneno ya vinywa vyetu. Na ndio maana huwa naongoza program mbalimbali, huwa namwambia Mungu nisaidie, huwa naomba Mungu nipe ajenda. Ikifika siku Mungu amenipa ajenda kama ya leo ya kushughulikia maneno, huwa nafurahi sana, kwa sababu huwa najua kuna watu wanaenda kupona. Na wewe ukiona ajenda ya namna hii imekuja, usiache. Ukiona mafuta yamemiminwa kwa ajili ya kwenda kushughulika na maneno, usikae kimya. Lazima tufute maneno yote ambayo adui ameyaweka, maneno yote ya giza yanayokutesa. Kuna watu wanapitia mateso kwa ajili ya maneno ya vinywa vyao. Usikubali kukaa kimya. Yale maneno ambayo adui anayatumia kukutesa, mwisho leo kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana, uwe ndo kamwambie Mungu kila maneno aliyonishikilia, maneno aliyonishikilia. Mimi ninahudumia watu hapa, najua mtu namhudumia, mapepo yanasema yeye alisema hivi, yeye alisema hivi, yeye alisema hivi. Yaani mapepo yanakaa kwa kuwa mtu mmoja alisema hivi, alisema hivi. Kuna binti yangu moja hapa nilikuwa namhudumia, mapepo akasema ya kwamba bosi wake alivyomwambia hutaolewa wewe, alikaa kimya, hakuvunja yale maneno. Yale maneno ambayo hutayavunja na kuyakataa yanakuwa muhuri na yanakuwa simama kama madeni ya kukushtakia wewe, yanasimama kama hati za mashtaka za kukushtaki wewe wakati wa shida yako unapomwendea Bwana. Unaposema Mungu naomba unibariki madeni na yale mapepo yanasema anabarikiwaje? Unaposema ya kwamba Mungu naomba uniinue, yale mapepo anasema anainukaje huyo? Alishajinenea ubaya, anainukaje? Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba maneno ya kinywa chako yana nguvu katika hatima ya maisha yako. Unachojinenea leo kina nguvu katika kukujenga. Unachojinenea leo kina nguvu katika kukubomoa kesho yako. Maisha yetu yanajengwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Na ndio maana kuna nyakati ambazo unaweza ukashangaa ukasema hivi, lazima ufute maneno yanayonenewa na watu usiyoyajua. Mtu mmoja unajiuliza hivi, sasa mimi kama mtu ananinenea, mimi nitajuaje wananinenea wangapi? Watu nisiowajua wakininenea mabaya, mimi nitawajua? Angalia unapologwa. Kwani wanapoendaga kuloga kule kwenye viringe vya kichai wanatumia maneno, na ule uchawi unaweza kukufikia na kukuletea uharibifu. Je, unakuwepo kwenye hayo maneno? Je, ni mpaka usikie ndio yaje kuletea shida? Jibu linakuja hapana. Hata maneno usiyoyajua waliokunenea watu, lazima uwe unapata nafasi ya kuyafuta yale maneno katika ulimwengu wa roho, la sivyo yatakufuatilia. Yale maneno ya watu wanaosema huyu tutaona kama atafanikiwa, huyu tutaona, tunamfitinisha na mme wake. Unaona mtu anaongea, anapita tu, anakuchekea tu huko barabarani, anakuchekea, lakini anasema kwenye maneno yake, anasema hivi, huyu tunamfitinisha na mme wake, tutaona kama atafanikiwa. Tunamfitinisha na mme wake, tutaona kama wataendelea kupendana. Tunamfitinisha na mme wake, tutaona kama ataendelea kuhudumiwa. Amenunuliwa gari, amenunuliwa, ana mtoto, ana mimba, tutaona kama huyo mtoto kwenye tumbo lake atazaa. Yale ni maneno ambayo wewe unaona ni ya kawaida hata kama ukiyasikia, lakini ni uchawi uliokamilika. Hata kama anayeongea sio mchawi, maneno ni uchawi uliosimama wenyewe. Maneno ni uchawi unaojitegemea. Kwa hiyo ni lazima ujue kabisa ya kwamba yale maneno yanayonenewa kinyume na maisha yako lazima uyafute. Unapoenda kulala, futa maneno yote ulionenewa. Unapoamka, futa maneno yote ulionenewa mabaya. Simamisha yale maneno ya baraka ambayo mtumishi wa Mungu alikunenea. Hayo ndio useme na yapokea kwa jina la Yesu. Mengine kataa. Mengine kataa. Ukikaa kimya juu ya maneno ambayo yamenenwa kinyume na wewe, ndio yanayosimamia hali ngumu ya maisha. Hataenda mbali huyo. Angalia utakapoanza kuhangaika kufanya kazi, huendi mbali. Hatutaona kama atafanikiwa. Angalia namna gani maisha yako yatakuwa. Ni maneno ya kinywa tunaenda kuyafuta leo katika jina la Yesu. Twende tuombe.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na maneno yote yanayotoa shtaka na hukumu kwa mtoto wako huyu. Ninayafuta maneno yote katika ulimwengu wa roho yanayomshtaki mtoto wako huyu. Ninayafuta maneno yote katika ulimwengu wa roho yanayodai haki ya umaskini kwa mtoto wako huyu. Yale maneno aliyonenewa kinyume na afya yake, yale maneno aliyonenewa mtoto wako huyu kinyume na uchumi wake, kinyume na ndoa yake, kinyume na mahusiano yake, ninayafuta yale maneno katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ile damu inayonena mema iyafute yale maneno leo. Maneno aliyonenewa mtoto wako huyu, anayoyajua na asiyoyajua, aliyoyasikia na asiyoyasikia, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Maneno aliyonenewa kwenye vilinge vya kichawi, maneno aliyonenewa kwenye mikataba ya kifamilia, maneno aliyonenewa kwa marafiki zake, maneno aliyonenewa kazini kwake ama kwenye biashara yake, yale maneno aliyomtabiria kwamba hatafika mbali, ninayafuta yale maneno katika jina la Yesu. Yale maneno aliyomtabiria ya kwamba hastahili kuwa na kitu, ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu. Kila maneno yaliyotamkiwa kinyume na maisha yake mtoto wako huyu, ninayafuta yale maneno kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, nakushukuru sana kwa neema yako izidio sana. Sante kwa mafuta yako na nguvu zako Mfalme. Ninalibariki na kuliinua jina lako Yehova. Asante kwa maana hautamwacha mtoto wako huyu wala hutampungukia. Ninaomba Roho Bwana neema yako izidi kumfunika, hakutasimama tena neno litakalomshtaki. Roho Bwana, ninamfungua asubuhi ya leo mtoto wako huyu kinyume na maneno aliyonenewa, kinyume na maneno aliyojinenea yeye mwenyewe. Kuna nyakati alijinenea maneno pasipokuwa na ufahamu, lakini yale maneno yamesimama na kumtangazia hukumu ya mateso. Roho Bwana, ninayafuta yale maneno katika ulimwengu wa roho. Ninamfungua mtoto wako huyu kuanzia leo katika jina la Yesu. Kile kizingiti cha hatima yake kilichosimamishwa kwa ajili ya maneno aliyojinenea, ninaamuru leo ile hatima yake iwe huru leo. Adui asipate nafasi ya kumshtaki tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na wakati mwema, na maneno hayo ulionena na kujinenea kwa maombi haya, Mungu amekupa neema, hayo maneno yanafutika. Anza kujilinda, usiongee neno lolote kabla haujapata kibali ndani ya moyo wako. Pima kila neno unaloliongea. Usije ukadhani ya kwamba unapomridhisha mtu kwa maneno yanayokufunga, yale maneno huwa yanaishia pale unapomaliza kuongea na yule mtu, yale maneno yanaishi. Usipoyafuta yale maneno, yale maneno yanageuka kuwa tanzi kwako. Epuka kutembea maisha ya mateso kupitia maneno ya vinywa vyako. Bwana aendelee kukutetea, Bwana aendelee kukupigania, usije ukapanda tena mbegu ya maneno mabaya dhidi ya maisha yako. Utashika sadaka yako, hiyo sadaka yako utaielekezea. Mwambie Bwana Yesu, kila maneno mabaya niliyojinenea mimi kwa kujua ama kwa kutokujua, sadaka hii iyafute. Kila maneno niliyonenewa na watu nisiowajua na naowajua, sadaka hii iyafute hayo maneno, isiwe na kumbukumbu tena. Na baada ya hapo utamwona Mungu akifungua. Utaanza kuona kwenye maisha yako vitu vinafunguka. Utajiuliza, hivi vitu vilikuwa vimefungwa saa ngapi? Vilikuwa vimefungwa na nani? Wala hata usihangaike, kwa sababu maneno yakiondolewa, hukumu zote zimeondolewa. Mungu wangu akubariki sana. Shika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.